Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulizungumzia tukasema tutaendelea na silsila ya maelezo kuhusu kiini cha swala. Hii swala ina kiini chake, yaani wewe huwezi kuzingatiwa kuwa waswali ila ukiwa na sifa hii, ukiwa wewe ni khashe, ni mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu. Khushu' ni unyenyekevu na uvundifu, yani uvundike vundike mbele ya yule ambaye kwamba wewe wamnyenyekea, na concentration yako yote, hisia yako yote, fikra yako yote, mawazo yako yote yako kwenye ile swala. Nikikupa ni mfano tu, lakini haimaanishi uwe hivyo, yatakiwa uwe zaidi ya hivyo. Tukadirie umepewa kitu ambacho kwamba ukaambiwa bwana, kuna waya fulani uchomoe, lakini hakikisha usiguse waya mwingine italepuka, na lazima wewe ndo uchomoe. Kweli wakati wa kuwa wewe wataka kuutoa ule waya na mtu akwambie bwana, hebu nisikiliza na mimi, wewe peleka mkono tu, lakini angalia mimi, utakubali? Wajua hapa nkupoteza maisha yako. Au wapeleka gari kwenye barabara ambayo kwamba lau kidogo ukienda upande wa kulia au upande wa kushoto gari litaanguka, na kuanguka kwenyewe ndo kuanguka kifo. Kweli utaweza huku wapeleka gari huku wamwangalia huyu, huku wamwangalia huyu, hata kuzungumza, hata salamu alaikum hutoijibu. Utakuwa umetoa mato na kila kitu wakipa barabara, akili yako, kila kitu chako. Ile ndo yaambiwa nini? Hudhur, kuhudhuria moyo wako katika lile jambo. Haimaanishi kwamba lau shetani atakutia tashwishi hujahudhuria, la, wewe hakikisha, bal kuwa na hakika huwezi kuswali shetani asikushawishi, haiwezekani. Shetani hakati tamaa na wewe, hata anene basi ashasema Allahu Akbar, basi hasina haja nayo, ashaingia kwenye swala. Bado. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutajia kwamba kuna shetani huyu kazi yake yeye ni kushawishi watu tu ndani ya swala, basi hana kazi nyingine. Yeye kazi yake tu ungojea mtu afunge swala amuingilie, aanze kumuingia, akukumbushe hili, akukumbushe lile, akuzungumzie mazungumzo haya, akwambie wajua wewe leo na appointment kadhaa, taka ukenda akikwambia hivi mwambie hivi, ukifanya hivi akwambia hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, mmoja wenu anapohisi anashawishiwa ndani ya swala aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha apulize upande wake wa kushoto mara tatu tu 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 ndani ya swala. Nini? Umfukuze huyu shetani. Huyu kazi yake ndani ya swala tu, hukuletea mawazo hata siku moja. Kuna bwana mmoja alikuja kwa al-Imam al-A'zam Abi Hanifa rahmatullahi alayhi, akamwambia, ya Imam, nina pesa zangu nyingi nimeziweka mahala sijui nimeziweka wapi. Kwa hiyo kama kuna dua yoyote naomba uniambie niisome ili nipate kukumbuka. Imamu Abu Hanifa akamwambia, nenda katawadhe udhu mzuri, tawadha alafu swali rakaa mbili kwa khushui, ukimaliza njoo kuna dua nitakupa. Ule bwana wajua tena veje, kila mmoja ajijua, siku ana shida akiswali uswali tofauti na siku ana furaha. Siku ana shida huwa manake nini, anaombi baada yake atakumuomba Mungu. Lakini siku mambo yako sawa sawa, taswali ndivyo sivyo. Sasa huyu bwana akaenda akatawadha, Na nataka nikupe kaida moja uijue hii kwa hakika. Namna utakavyotawadha tukuwa hakika ndivyo utakavyoswali. Ukitawadha na moyo wako wazungumza, utaswali na moyo wako wazungumza. Ukitawadha na moyo wako wahisi kwamba mimi najisafisha kwa ajili ya kwenda kusimama mbele ya Allah, na ukisimama utasimama kweli mbele ya Allah. Kama wewe pale ukioga, siku nyingine huoga tu kawaida, kuna siku nyingine waoga mwenyewe ataka kutokea fresh. Basi hata mtu akikuwa mke wako akikwambia fulani simu bwana, ngojea hebu nioge bwana, niate nioge kwa makini, hutaki uzungumzishwe, kwani ukizungumza na kuoga si ni huko huko, lakini wataka ujisugue, wataka ujiangalie sabuni imetoka mahala fulani, uhakikishe. Yani wewe waoga wahakikisha kwamba nimeoga kisawasawa. Kwa hiyo na wewe pale unapotawadha, tawadha uhakikishe fikra zako zote ziko kwenye udhu, kwamba mimi naenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Je, hunu udhu na utawadha utakiwavo? Ukitawadha itakiwavo, utaswali itakiwavo. Ukitawadha huku wazungumza na huyu, huku wafikiria hili, huku walalamika choo hunuka sijui nini, na ukiswali utanena zulia hunuka sijui feni halifanyi kazi. Yale yale uliokuwa yakiyafanya kule ndio utayafanya na hapa. Hakika tukua hakika hii nakwambia, na kiwa huamini, fa in lam tusaddiquni fajaribuni, jaribu wewe angalie. Siku wewe ukitawadha wazungumza na utaswali wazungumza. Si lazima uzungumze kwa mdomo, utazungumza moyo wako. Lakini ukitawadha na wewe kimya, na ndio ukaona hata si sunna. Ikiwa watawadha mtu akikusalimia usimjibu, sunna umjibu baada ya nini? Ya kutawadha. Kwa nini? Kwa sababu wakati ukutawadha wewe watakiwa uweko ndani ya udhu. Sasa huyu bwana akaswali vizuri, akatawadha vizuri, akaja akaswali kwa khushui nini, una dua isubiri apewe apate kuziona pesa zake. Akimaliza amekuja kwa Imamu Abu Hanifa na furaha, unani? Amwambia nishakumbuka mmezeka wapi. Amwambia nilijua mimi shetani hatokuata ndani ya swala, atakuja kukumbushe, lakini wewe si ulienda mahala fulani kisha ukaenda na pale mahala fulani sikuziacha, lakini kisha si uliingia na duka fulani pale duka fulani siku, atakukumbusha mambo mengi mpaka mwisho, mpaka ile wewe uko kwenye tahiyatu ndio we ulinua godoro kazitia, oh, assalamu alaykum wa. Ona shetani alivyokuwa khabithi. Kwa hiyo wewe usitukue ati mimi nishaingia kwenye swala shetani nishamwata, na ukiinuka maskani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ngoja nikaswali. Ujue a'udhu billahi ya pale maskani bado nawe hakati tamaa shetani na wewe. Ajabu sisi ndo humsahau, yeye hatusahau kabisa, atakuja ndani ya swala. Sasa wewe usikate tamaa, ukitoka kuwa kama ile gari, wewe wapeleka gari ikikuvuta kulia utaiacha. Ah, hii gari bwana leo yavuta sana bwana, mmechoka ya utatoka barabarani. Ikikuvuta wairudisha. Na wewe shetani akikutoa rudi, akikutoa rudi, akikutoa namna hiyo hiyo, usichoke mpaka upige salamu. Kwa hiyo khushui ni kujitahidi upigane na moyo wako, utulie, ujitulize, usikubali fikra, mawazo yote. Na kitakachokukusaidia kikubwa ni kula halali. Kula halali, ukila halali, jitahidi, ukila halali basi hukusaidia sana katika taa. Ukila haramu hukusaidia sana kukukosesha ladha katika taa. Sipende haramu. Kadhalika kujua wewe wasimama mbele ya nani siku zote. Jiangalie wewe unapozungumza na mtoto wako, waweza ukazungumza ukatoa simu ukafanya hili ukafanya hili, kwa sababu wajua huu ni mtoto wako. Unapozungumza na mwenzako wataka umwangalie, waweza ukamwangalia, waweza ukainamisha kichwa. Unapozungumza na mzee wako huwa vipi? Unapozungumza na bosi wako huwa vipi? Sasa wewe wazungumza na Allah, Allah. Kama wewe hujui hakika kwamba wewe wazungumza na yeye, lakini nakwambia jua hakika wewe wazungumza na yeye. Sasa vipi wewe utazungumza na yeye? Kwa hiyo insha Allahu taala tutaambizana kidogo kidogo tujue ni nini khushui. Asa tukiswali tuswali swala ya wenye khushui. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.